Wangu. Msaada majirani, msaada! Msaada! Msaada majirani, msaada!
Hey, vipi Riziki, simama. Vipi, mbona haraka haraka hivi?
Wifi yangu ameanguka.
Kwa unaenda wapi sasa hivi?
Naenda kwa kakaangu huko.
Wifi yako mkubwa yupo?
Yupo ila ashughuliki na chochote.
Kwa sasa hivi unaenda wapi?
Naenda kumuita kakaangu.
Eh, mkubwa yake. Sasa sikia. Kuna kitu mimi nataka nikupe, hakikisha hicho kitu asione mtu mwingine. Uende ukampe wifi yako huyo, wifi yako mkubwa, sawa?
Kitu gani hicho?
Sasa mbona unaanza kuogopa kabla ya sijakupa hicho kitu? Vipi?
Haya.
Kuna kitu hapa nakupa. Hakikisha asione mtu yoyote. Yaani uende ukampe wifi yako huyo mkubwa peke yake, sawa? Hakikisha asione mtu mwingine.
Sawa.
Wewe chukua, usiogope. Nenda ukampe wifi yako. Hakikisha asione mtu mwingine, sawa?
Shemeji, vipi? Mbona umekaa hapo? Mgonjwa yuko wapi?
Wewe unataka nifanyaje? Yaani baada ya mimi nikuulize wewe, wewe ndio unaniuliza mimi? Na wewe ndio umeamua kwenda kumuita mzee ili mje mumalizie mdogo wangu? Eh? Umemwangia peke yako umeona haitoshi ndio umeenda kuamua kumuita na mzee ili akupe kampa. Sasa sikilizeni. Apone yule. Akifa mtamla nyama mchana. Sawa? Nahitaji yule apone. Akifa yule mtanijua vizuri mimi nani. Waone kwanza wanga wakubwa nyinyi.
Binadamu tuna roho mbaya, ona leo tunachukiana, mnasahau mlivyopendana, kisa mali mnauana, ushirikina umewaja, kutoa kushinda kwa waganga, kamtoa msukure mwana amefumwa na tungure jamaa. Binadamu wale wana mbaya roho.
Sasa Riziki, sikiliza. Mimi natoka nampeleka wifi yako hospitali. Hakikisha unabaki hapo unalinda nyumba, sawa? Wifi yako mkubwa unamfahamu, ni mkorofi, hawezi kuja kukaa anahangaika na nyumba yetu. Hakikisha nilivyokuambia. Sawa?
Yaani mmejidhihirisha wazi kwamba nyinyi ndio mnaomtesa mdogo wangu, si ndio? Kufanya usiku mmeona haitoshi, mama kudhihirisha hadharani. Eh?
Riziki, amekupatia nani hiki?
Kanipa kidawa shoga yake yule.
Wewe mtoto ulivyokuwa muongo sasa. Yaani shoga yangu mimi kidawa ndio akupa hiko kitu. Wanga ni nyinyi wenyewe na kakako ndio mnayemtesa mdogo wangu. Leo unamsingizia shoga yangu mimi. Shoga yangu mimi sio mwanga na hajawahi kuwa mwanga. Ila mmeona munizilishia hadharani kwamba nyinyi ndio mnayemtesa mdogo wangu. Ndio maana yake.
Riziki, nenda ndani kalinde nyumba.
Waangalie kwanza.
Jikaze.
Yaani na huyo apone, nihitaji yake. Mkiambiwa wanga mnajifanya mnatazamana tazamana. Watazame kwanza. Na huyu kidawa naye baada ya kuwapa watu wanaojielewa na mpa tu kila mtu.
Riziki. Riziki.
Be.
Njoo mara moja. Naomba uende kisimani ukanitekee maji.
Lakini kaka si ameniambia nilinde hii nyumba.
Mimi nipo nitaangalia kote. Wewe nenda.
Haya.
Uwahi kurudi eh?
Sawa.
Udugu. Karibu ndugu wangu.
Asante.
Naona umewahi.
Nakwambia nimefikia penyewe, yaani ndugu yangu hakuna cha kulaza damu hapa.
Na umefika muda mwafaka na mimi kazi yangu ya huku nishakamilisha tayari. Yaani hapa bado kazi kubwa ni moja tu. Sasa tusipoteze muda. Yaani wewe sijui kama hii mimba utazaa. Ufe wewe afe mtoto au ufe wewe na mtoto. Sasa hapa tushamaliza kila kitu. Bado shughuli moja tu ambayo atakuja kuifanyia kwa Shuti, ndo namsubiri arudi aje amalize kila kitu.
Nina. Nina. Fina. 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 Halo? Safi kaka, vipi? Nani mwamu? Bwana hapa nimemkuta Fina ameanguka hospitali. Sasa sikiliza, sikiliza hapo mwamu. Kwa hiyo mtoe hospitali, rudi naye nyumbani sasa hivi. Kuna kamchezo tukadogo hapo, wewe rudi naye nyumbani afu mengine wote tutazungumza ukishakuwa nyumbani. Mimi mwenyewe hapa sielewi hata cha kufanya ni mwamu. Kwa hiyo wewe nisikilize nilichokwambia. Mlete tu nyumbani haraka iwezekanavyo, ili mradi swala tulitatue kwa haraka. Na hapa mimi nitambeba nitaelekea naye nyumbani hivyo hivyo. Itabidi nijitahidi tu, nitafanyaje sasa hapo mwamu? Achana nao. Yaani nisikilize mimi ninachokwambia. Ah, sawa, haina shida basi. Sawa.